Tunasikia mambo yote inalipuka. Nikasikia aje kuna bomu iko mahali fulani. Mahali fulani. Nikafuata hiyo gari hivyo. Kufuata hiyo gari hivi. Mimi nikakuja hapa hivi.
Continue.
By the way, mimi niliona hiyo bomb ama hiyo kitu imeripuka hivi, mimi sijui ni nini. Ilikuwa imekaa aje, imehanga aje? Imehanga hivi.
Can you repeat it?
Toa hiyo kaseti iko hapo kwa hiyo gari. Toa nani ya cheze hiyo kaseti.
Ilikuwa imekaa aje, imehanga aje? Imehanga hivi.
Hakuna.
Lakini hapa hivi kuna wai iko close.
Yeah?
Umenielewa?
Huyu ni mjinga.
Hata mshtuko by the way, hata mimi nasikia kukojoa.
Nimekucha mbio mbio kufika kweli, watoto ndio hao wanatoka wakienda nyumbani wakilia machozi. Kukucha hivi kuingia ndani ya keti.
What? Ruti yako tu.
Kukucha hivi kuingia ndani ya keti.
Oh, Jesus.
Kweli nimeona kama vilio.
Unamaanisha nini?
Nimeingia kwenda huko kwa choo kuangalia choo, choo simeanguka. Kukucha kwa mataraza.
Wewe.
Kukucha kwa mataraza. Kukucha kwa mataraza.
Haleluya.
Tunaangalia matarasa naye watoto wanakaa chini. Watoto hata wengine hata matuti simewauma. Tunaomba Charles Wamukota ako wapi? Sisi tuko Uganda ama tuko Tanzania ama tuko wapi?
Mimi naitwa Daniel Njagi.
Rudia tena.
Okay. Baba akanipa nchina Jemedari Musa.
What?
Mimi sichukui mabimbi ya watu na kuwafungia.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Kwa sababu kila mtu ana haki yake.
Continue.
Bibi yangu pia yuko hapo lakini huyo sina neno. Alienda pale, aliambiwa Mungu amesema kwamba mimi si bwanake. Atulie pale agoje bwanake atakuja.
Huyu amefinywa. Amefinywa mchana na usiku.
Rudia tena.
Huyu amefinywa. Amefinywa mchana na usiku.
Jesus.
Situmikii miungu na mtumikia Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Hiyo ni uongo.
Aliyetupa uhai.
Tunakuonea 18.
Na mimi nahubiri ukweli.
Hakuna.
Na dini ile baba amenipa nitawaambia inaitwa Emmanuel ya Bwana.
What?
Sawa zote.
Haya ya salale.
Nasikia ati ng'ombe imekunywa pusa.
What?
Na ni wakati nilikuwa nauliza akaniambia hapana, hapo tulikuwa tunataka sherehe tu. Na kwa kimila yetu mpaka watu watengeneza kasherehe kidogo pusa, watu wakuja wakishangilia.
Will you keep quiet?
Na sasa wakati watu wasema hapana, ng'ombe sasa imekunywa pusa. Sasa bado tujaribu kuiamsha tuone. Wakati tulijaribu kuamsha hii ng'ombe lakini haikuwa na nguvu. Nashangaa sana kwani siku hizi hata ng'ombe nastuka ng'ombe ikunywa pusa kumbe inaisha nguvu hivi.
Kila kitu ilikuwa imesimama. No digestion, no nothing.
Na alipoipata pombe hiyo aina ya busaa, hakuchelewa pale alipozibugia lita 40 za pombe hiyo ya kienyeji.
Producer.
Chai.
Kuja kukakua ng'ombe.
Continue.
Nikaipata iko unconscious.
You are a foolish man.
Hakuna kuamka. Iko na plot. Digestion imefail. Kila kitu imefail.
Tuko mbaya.
Imekuwa na paralysis ya miguu.
Oh, Elisha Ubwela.
The four limbs. Na ikawa hali ya dharura kuishughulikia kama ya an emergency case. Hiyo pusa I suspected iko na content ya alcohol ndani.
Mtazamaji.
Pull up, pull up.
Iko na content ya alcohol ndani.
Jesus.
Good luck.
What?
Mahali ng'ombe ilikuwa na hali yake ilikuwa mbaya sana. Unfortunately, as I'm talking, ng'ombe imeanza kula, fahamu imerudi.
Praise the Lord.
Athari zake zikiwa kuishiwa nguvu tangu alipoibugia pombe hiyo siku 4 zilizopita.
Wameenda wameingia kwa hiyo duka, wamebeba, wamekata ukuta.
What?
Ukuta yenye imejengwa na mawe.
Jesus.
Pull up, pull up.
Ukuta yenye imejengwa na mawe. Jamani, hawa ni majambazi wale hatari.
I'm a wicked man.
Jamani, wamesanya duka mzima.
Jesus.
Sasa soja kuanza kupatrol, aliona makaratasi ya manguo.
Continue.
Akashindwa hii makaratasi ni ya nini? Soja kuangalia hivi, kupika kona hivi.
Can I start afresh?
Soja kuangalia hivi, kupika kona hivi, hawa majambazi walikuwa na mamawe. Wakaanza kurusha soja. Soja akakimbia akipika firimbi.
Are you playing? What type of playing is this? God have mercy upon us.
Na akaita jirani yake ambapo tena mwenye anafanya kwa duka next. Wakati wa maduka ingine yote walisikia ni mafirimbi, wakaanza kusaidia soja pia kupika firimbi. Kumbe huyu jambasi mmoja ako na silaha na anakimbia, na akawa anakimbia ako na silaha na amebeba duve mbili kwa mkono ingine.
Umejuaje kama si umbea? Umejuaje?
Soja wa juu vile alimuona alijificha. Wakati alijificha sababu huyu jamaa ako na silaha na akaona akiniona atanipiga.
Chai.
Wakati walifika hapo, soja naye alijitetea kivyake.
Unamaanisha nini?
Ndio sababu mnasikia alama iko kwa shingo, si shingo, ni kichwa. Aligongwa chuma moja.
Rudia tena.
Ni kichwa aligongwa chuma moja. Na longi akawacha hapo, na longi na akachipika kwa maji. Sasa wakaona labda ni mtu mwenye anajua kuogelea, ameona ajitetee afuke ng'ambo ile, na hao wakabaki wakafanya nini? Wakachukua hiyo longi, wakasema kama amewacha longi, sisi naye wacha tuchukue hii longi, tunataka kujua hii nguo ni ya nani. Kuangalia kwa ile nguo walipata kuna simu ya touch, kifungu ya pikipiki na remote.
Rudia tena.
Walipata kuna simu ya touch, kifungu ya pikipiki na remote.
Hey!
Sasa ile remote ndio iliwasaidia kujua penye pikipiki iko.
Oh! Hallelujah.
Hiyo daraja kwanza ikaanza kukatika, nikaanza kusikia mlio kama kwe kwa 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 kwa, na ndio kwanza hapo nikaona hiyo dereva akiwa peke yake ameanza kutiririka huko chini kwa mto. Hiyo kwanza lori imeanza kuanguka na ikaanguka kwanza.
Kuokoa ule mtu wa kipikipi. Wakimuokoa ila mazima moto ikakuja ikawakondolia wote.
Yesu!
Alafu ikafanya accident kubwa sana.
Okay, mi ni mkaaji wa Kasarani area na Kangatana hapa juu. So I've witnessed some cases that robbers, they're coming and just kidnapping our everything. We're just hustling our day life. They're just coming and kidnapping everything in our pocket. First, nimeshuhudia hiyo issue. I witness ni kama drama, ni kama video. I witness ni kama drama, ni kama